Basi itapangwa hapo harusi. Harusi ya fulani jamani, hendo nasikia fulani anataka kuolewa. Haya, kinawekwa kikao cha wanawake na wanaume cha familia, wanakutana tena hapo, mjomba na shangazi, nani na nani kwenye familia. Haya, uzushi na uheke utakuweko hapo. Kuna wengine kila mwisho wa mwezi huwa wanapaka hina za kwenda kwa kikaoni, maana kuna watu na kwenda utuni, nsije nikaadhirika na kwenda utuni. Lazima nijipange, maana ukenda huko watu wanavyokutolea macho, wallahi huko kama hujakoga aibu, huko kama hujavaa hichi aibu, huko kama hujafanya hivi aibu. Kwa hiyo watu wamekuwa mipango yao riaa nasa, kuwaonyesha watu, hamna utajo wa Mwenyezi Mungu, wala yadhukuruna Allaha, wala hawataki kumtaja Mwenyezi Mungu katika matendo yao, illa qalila, isipokuwa kidogo tu katika utajo wao. Yale yale mambo waliokuwa wakiambiwa wanafiki. Sasa watu tunataka kujipamba nayo, ni hasara hii. Sasa unakuta kwenye kikao hicho, basi baada ya kwamba kikao hicho waongoze wanaume, wanawake ndio wanaambiwa uwanja wenu. Masuala ya harusi si wanaume hatuyawezi. Jifaragueni wakati wenu huu, haya mambo yenu nyie ya harusi haya. Eti kikao cha Waislamu hicho wameachiwa wanawake, na wanawake wasema wanatujua kama tunajua kupanga harusi, maana ile tulioipanga safari ile ilichichi. Wallahi ile tulioipanga safari ile imetoka, ile tulioipanga waliiona ile harusi wenyewe wamejaza, wanaume wenyewe wamejaza, wametuachia kikao hichi. Kikao hicho wataachiwa kina mama na madaftari yao makubwa ya kuhesabu hela, na wengine wamejitia mapiko za mwezi hadi mwezi. Tena hapo wanapata kukonyezana watoto wa Amina, Ami na Ami wanakonyezana, mtoto wa mjomba na shangazi. Tumepata taarifa wengine wanachukuliwa wake zao, wao wanaona wanawapeleka kwenye vikao, kumbe ukifika kule familia inagawana. Mke wangu kenda kwenye kikao, nimempeleka. Sasa kuna hao ndugu chimvi wanaita, tutaita hivyo hivyo, si ndio maneno yetu, wanaita ndugu chimvi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena hapo nasikia jamaa kakupendezesha, unanenepa tofauti na mwezi ule uliokuja, mara moja hivi ushanenepa, chavu chavu mtoto unachezea mie, wewe si ulinikataa mwenzio kanchukua, basi na mimi nakutaka mpaka sasa hivi. Tuongee tu, tukimaliza kikao hapa tuongee. Na kweli wakimaliza kikao inabidi waongee, na wale ni watu wa karibu, wanajuana zaidi kuliko jamaa. Yeye kaenda kaweka tu mzigo kaondoka. Pale pale watu wanapangana mipango mikubwa sana, watu washaharibiwa wake zao kwenye vikao kama hivi, tunasema ni hatari. Na wanaume washaharibika kwenye vikao kama hivi vile vile, wamebadilika, washabadilika mara moja. Basi hapo itapangwa holi fulani, nani atakwenda holi fulani kulikodi, kanzu ya biharusi kiasi gani, kwa kutwa moja inakodiwa 400,000. Si israfu hii? Mwenyezi Mungu kakataa mambo kama haya. Kanzu inakodiwa 400,000 ya biharusi, 400,000 kwa kuwaje? Akitembea anaikamata hivi anaburura, imefanywa kama tausi. 400,000 kanzu. Mwenyezi Mungu amekataa mambo haya. Na vyakula vya fujo, inapangwa mtu mmoja kile kikoba kile cha tafrija au cha harusi, sadaka hiyo ni wenyewe ndo wanaita, lakini hatari. Au dhifa, siku hizi wana mtindo wanaita dhifa, wanabadilisha tu majina. Fanyeni mtakavyofanya, lakini kama dhulma itabakia dhulma, na kama ubaya utabakia ubaya, hata muite majina mazuri kiasi gani. Hey, tutagawa dhifa yetu pale, mkoba mmoja angalau usipungue vitu kidogo. Mna keki humo, mna chapati zimomomo, mna kuku wa kileo wamomo, kuku walokuwa rangi nyekundu. Humo humo mna vyakula chungu mzima Visivyojulikana vengine na wale watu wa mbali wanaokaa shamba hawawezi kuvijua vyakula hivyo, basi vimo humo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu, kuleni na munywe, wala tusirifu, wala msifanye fujo, innahu la yuhibbul musrifina, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya fujo. Sasa vikao kama hivi havizuii tabia hiyo, tabia hiyo ndio inaendelea. Wakulu washrabu, watu watakula na watakunywa, lakini sehemu wala tusirifu, wala msifanye fujo, pia wataifanya fujo. Maana baada ya kula halafu patapigwa ngoma, patachezwa ngoma, wake za watu wachukuliwe, mambo yafanyike machafu. Halafu wanasema oh, nkaolewa juzi kaachwa, ndoa hazina baraka. Zitapata baraka wapi mambo kama haya yanofanywa? Baraka wapi ndoa zitapata? Usikupata baraka ndoa.